Tulitoka mbali tukasahau njia, tunapotea wapi? Tulizaliwa na mila za mababu, ngoma zilipiga, roho zikawa huru.
Bado upo kwenye mawazo hayo?
Tunazikimbia kivulini, tukikimbilia maneno tusiyoyaelewa ndani.
Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuishi bila kumtegemea Mungu. Njia ya wokovu ipo.
Na je, vipi kuhusu tulipotoka? Namaanisha mila zetu.
Je, ni nani ametuondoa?
Unaweza kuniambia nini kuhusu hilo?
Nani ametufundisha
Mila nyingi zimetoweka gizani kwa muda mrefu sana, lakini dini imeleta mwanga, maadili na uokovu wa roho. Kuna kusamehe, kuna upendo, lakini pia kuna tumaini la maisha ya milele.
Mwanga. Mwanga gani unaozima mizizi yako mwenyewe?
Cha mizizi.
Amani, wewe ni Mwafrika, usikimbie asili yako mwenyewe.
Tunabaki tu, tunapotea wapi?
Rogodisha, usinichanganye. Hizo ni njia za kizamani, tena zisizo na mwelekeo wa kisasa. Kaa, tafakari, ila amini dini ndiyo njia ambayo itakuokoa.
Au tutaendelea kupotea?
Asili sio uchawi tu kama mnavyozani. Ni heshima kwa wazee, kuishi kwa maadili ya jamii, kuamini nguvu za mababu, uhusiano na ardhi, ikiwemo mizimu na maisha. Lakini kuna watu wasiokuwa na uelewa, wanasema kwamba asili inaleta hofu, na hiyo ni kwa watu wasiokuwa na uelewa. Hofu iko pale pale panapokosekana uelewa. Asili inalinda, inaongoza na inaonya.
Sasa tunacheka tukiona hayo, tukiamini tu kile kilichoandikwa mbali nayo. Dini imetufundisha kuomba na kusamehe.
Watu wasiokuwa na uelewa kazi sana, lakini wataelewa tu.
Kila mmoja anasema njia yake ni sahihi, lakini chuki imejaa kuliko mapenzi ya kweli. Je, tumepoteza